Na mwandishi wetu Cheboit Emmanuel ili atupashe zaidi kuhusu msimamo wa wananchi ama viongozi wa Turkana kuhusu mgao huo wa fedha za kaunti.
Huku vuta ni kuvute baina ya maseneta kuhusu ugavi wa fedha zitakazogawanywa kwa kaunti ikiendelea kushuhudiwa, viongozi wa Turkana wametoa hisia zao.
Mimi nataka kuelezea hawa, haiwezekani hata Mungu akishuka hapa saa hii, haiwezekani pesa ya Turkana County ibadilishwe iwe less than what we got. Inatakana iongezwe.
Mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Turkana, Joyce Emanikor, amesema ni aibu kwa bunge la seneti kuandaa vikao zaidi ya mara 8 na kushindwa kupata mwafaka kuhusu mgao wa fedha kwa kaunti.
Na nataka kuambia rais ya kuwa kama ile handshake na BBI ilikuwa ya kunyang'anya Waturkana pesa, ya kunyang'anya Northeastern pesa, ya kunyang'anya Samburu pesa, ya kunyang'anya Pokot pesa.
Akiongea katika eneo la Nakukulas, Turkana Mashariki, mbunge wa eneo hilo Ali Mohamed Lokiru amesema iwapo Turkana itapunguziwa fedha, mswada wa BBI huenda ukakosa kufaulu. Wabunge wa maeneo kame wamepinga mfumo wa mtu mmoja kura moja shilingi moja na wanapendekeza mfumo wa mtu mmoja kura moja shilingi moja kwa kilomita moja.
Kwa hivyo hii maneno ya revenue imetuonyesha sisi tukiwa Waturkana nani ndio rafiki wetu. Tukiwa viongozi wa pastoral community tumejua nani ndio rafiki wetu, kwa sababu kuna watu wanasema Turkana miti ndio iko, si binadamu, na wanatumia data ambayo ni computer generated. Kwangu Turkana East, mimi najua watu wa Asoko na Ngilukia hawakuhesabiwa.
Sisi wanasiasa lazima tuelezee bunge la seneti kwamba wasimame na sisi, wasimame na Waturkana, wasimame na Wanakenya ili tupate share yetu, share mingi ambayo bado itaendelea kufuata ile share ya Nairobi. Anything shorter than that, sisi kama viongozi we need to protest against that.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Turkana.